Usijichukulie kawaida, kwa sababu hivyo ulivyo sio kawaida. Kuna mtu anatamani awe kama wewe, lakini imekuwa ni ngumu sana. Jana nikamwona mtu ambaye ana hela, ubarikiwa sana, ana hela, ana magari, lakini viungo vyake havina nguvu, hata kutembea kwake anategemea msaada. Ndipo nikamwangalia pia mtu mwingine hana hela na anatembea, yuko anawaza atapata pesa kwa namna gani. Nikasema moyoni kwamba mtu huyu asiyekuwa na hela, laiti angejua kwamba kuna mtu mwenye hela na hata pesa alizonazo hazifurahii, basi angemshukuru Mungu. Nini hapa namaanisha? Pia kile ulichonacho wewe mshukuru Mungu, kwa sababu Mungu amekupendelea. Usione cha mwingine ni bora zaidi ya cha kwako, hapana, ila kile cha kwako kione ni bora. Hata kama leo hii hauna hela, lakini una nguvu kwenye viungo vyako, unatembea. Kuna mtu ana pesa na pesa hazijamsaidia kurudisha nguvu kwenye viungo vyake. Wewe mshukuru Mungu tu. Barikiwa sana baba. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu akutendee mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Ndugu zangu, mimi na wewe tuna sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu. Nyingi mno, nyingi mno. Yaani kile ulicho nacho usikichukulie kawaida. Wewe una macho unaona, sawa, una macho unaona. Kuna mtu mwingine ana pesa, yuko hospitalini, anashughulikia macho yake aweze kuona, lakini bado daktari hajampa matumaini. Na taarifa aliyopewa ni kwamba haitawezekana. Kuna mtu mwingine ana hela nyingi sana, ana magari mengi sana, ana majumba mengi sana, lakini ukiangalia hana watoto. Wewe una watoto, una watoto. Mwambie Mungu ninakushukuru. Hata kama muda mwingine unakosa hela ya kuwalisha, mwambie Mungu ninakushukuru. Kuna mtu amezaa watoto na bado anamkufuru Mungu ya kwamba kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi. Ndugu zangu, iko hivi, kuna mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa miaka 20, 25 hajawahi kupata mtoto. Kuna wewe ambaye una mtoto lakini mtoto bado anakusumbua sumbua kwa namna fulani hivi, mwambie kwanza Mungu ninakushukuru. Kuna mwanamke hana mtoto kabisa, hana mtoto, ni ombi lake kila itwapo leo, anatumia kila njia ili ashike mimba, lakini wapi? Na kuna mtu mwingine mimba zinaharibika, unaelewa? Kuna mtu mwingine mimba zinaharibika, sio kwamba anapenda, hapana. Na hata wewe pia ambaye mimba zinaharibika, endelea kumwomba Mungu, Mungu akusaidie. Wakati huo uwe na shukurani, kwa sababu pamoja na kwamba hujapata watoto, mimba zinaharibika, mwambie kwanza Mungu ninakushukuru hata kwa hii kuona mimba tu, hii ni ishara ya kwamba nitazaa. Mwambie kwanza Mungu ninakushukuru. Ninamaanisha wewe usiwe na moyo wa kukufuru, wala usiwe na kinywa cha kukufuru, bali uwe na moyo wa kushukuru, uwe na moyo wa shukurani, kwa sababu siku zote watu wenye moyo wa shukurani, watu wenye kinywa cha shukurani, hao ndio wanaotendewa kila itwapo leo. Siku zote mtu mwenye shukurani anakuwa na amani ndani ya moyo. Mwangalie tu mtu mwenye shukurani anatembea na amani sio kwa kawaida. Amani, yani anakuwa na amani sio kwa kawaida. Nini? Shukurani. Sasa ndugu zangu, iko hivi, leo nataka nikufundishe somo linasema Mungu anamtafuta mtu. Leo nataka nikufundishe somo linasema Mungu anamtafuta mtu. Kwa nini Mungu anamtafuta mtu? Iko hivi, wakati ambapo Mungu anapotaka kuokoa watu, au wakati ambapo Mungu anapotaka kuokoa familia yako, au wakati ambapo Mungu alipotaka kuokoa ulimwengu, hakutumia watu wengi, bali alimtumia mtu. Akasema ni nani ni mtume? Kitabu cha Isaya, I think ni Isaya. Ngoja hapa nikusomee kwa haraka haraka. Isaya, okay. Aha. Isaya sura ya 6. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6 na ule mstari wa 8, maandiko yanasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Barikiwa sana mkuu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akufungulie malango ya pesa, ukafanikiwe katika maeneo yote katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Amen, amen. Barikiwe sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 6 na mstari wa 8. Ubarikiwe sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 6 na mstari wa 8 anasema hivi, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume Nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Watu wa Mungu, angalia, wakati ambapo Mungu anapotaka kuokoa ulimwengu, wakati ambapo Mungu anapotaka kuiokoa familia yako, wakati ambapo Mungu anapotaka kuokoa kundi aina fulani la watu, Mungu hatawatumia watu wengi, lazima atamtumia mtu. Na Mungu kawaida yake anauliza, ni nani ni mtume? Yule aliye tayari ndiye ambaye anayetumwa na Mungu. Yule aliye tayari ndiye anayetumwa na Mungu. Maandiko anasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Watu wa Mungu, angalia, wakati ambapo Mungu alipotaka kuokoa ulimwengu, Mungu aliuliza, ndipo Yesu Kristo akasema, Baba, mimi nipo tayari, nitume mimi. Yohana 3:16 maandiko anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliuliza, je, ni nani ni mtume? Kwenye Isaya, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Watu wa Mungu, angalia, wakati ambapo utakapokuwa tayari ili Mungu akutumie kama chombo, Mungu atakutumia. Haijalishi una muonekano gani, haijalishi kwenu kuna historia gani, haijalishi una pesa au hauna pesa. Mungu akishaamua kukuchagua, anakuchagua kama jinsi ulivyo. Hata kama ni mfupi anakuchagua, hata kama ni mrefu anakuchagua, hata kama ni bonge anakuchagua, hata kama ni mwembamba anakuchagua. Angalia, Mungu anachohitaji ni utayari wako, ya kwamba je, upo tayari? Ya kwamba je, upo tayari? Wakati ambapo utakapokuwa uko tayari, Mungu atakutumia kama chombo kuivusha familia yako. Wakati ambapo utakapokuwa tayari, Mungu atakutumia kama chombo kuwapiga maadui zako. Wakati ambapo utakapokuwa tayari, Mungu atakutumia kama chombo kuwaokoa wengine. Iko hivi, wakati ambapo Mungu alipotaka ulimwengu kuokoa baada ya dhambi kuingia kupitia Adamu, Mungu akaamua kumtuma mwanawe pekee Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Angalia, Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Wakati ambapo Adamu alipokosea, Mungu akalaani, lakini kwa ajili ya ukombozi wetu Yesu Kristo akasema, Baba, nipo tayari, nitume mimi. Ndipo Yesu Kristo baada ya kupitia yote, baada ya kuteswa, baada ya kuaibika, alikubali kuteseka kwa ajili yetu, alikubali awe maskini ili sisi tuwe matajiri. Yesu Kristo alikubali kushushwa ili sisi tuinuliwe. Yesu Kristo alikubali kuchekwa ili sisi tuheshimike. Yesu Kristo alikubali kuwa chini ili sisi tuwe juu. Katika mambo yote Yesu Kristo akabeba ukuu wote, na sasa yeye ni Bwana wa mabwana. Wakati ambapo utakapokuwa tayari, Mungu ataanza kwanza kukutengeneza ili akutume kwa ajili ya wokovu wa familia yako. Wakati ambapo utakapokuwa tayari, Mungu ataanza kwanza kukuandaa ili akutume ili kuokoa watu katika jamii fulani, katika kampuni fulani. Angalia, wakati ambapo utakapokuwa tayari, Mungu lazima atakuandaa ili akutume uwe ni sababu ya wengi kuokolewa. Ndugu zangu, iko hivi, Mungu kabla ya kukutuma anaanza kwanza kukuandaa. Mungu kabla ya kukuthibitisha kwa watu anaanza kwanza kukutengeneza. Watu wengi wanakimbia mchakato. Kwenye mchakato ndipo mtu bora anatokea. Kwenye mchakato ndipo mtu wa maana anatokea. Angalia, lazima uweze kuandaliwa, na maandalizi ya Mungu yako hivi: utapitia kwenye mateso, utapitia kwenye aibu, utapitia kwenye fedheha, watu watakucheka, utalala nje, utakosa kodi, utakosa mavazi, watu watakucheka. Ukiona magumu unayopitia leo, jua upo kwenye maandalizi ya Mungu ili kesho na kesho kutwa utukufu wa sehemu ya maisha yako. Watu wa Mungu, angalia, Ukishaona leo hii umekataliwa, umechekwa, watu wamekukataa, vitu haviendi, una roho za kukataliwa kataliwa, angalia, wala usiogope, wala usiogope, wala usiogope. Isaya 43 mstari wa 4, maandiko yanasema, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Watu wa Mungu, angalia, ukishaona leo hii unapitia mazingira magumu magumu, watu wanakukataa, vitu haviendi, unakuta ni misukosuko ya hapa na pale, wala usiogope. Mungu anakuandaa, wewe ni mtu bora wa kesho, wala usiogope. Mungu anakutengeneza, wewe ni mtu wa maana wa kesho, wala usiogope. Mungu anakupika, wewe ni mtu bora wa kesho, wala usiogope, wala usiogope. Tatizo ni kwamba unaangalia mazingira. Barikiwa sana. Amen, amen. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana mama. Mungu abariki sadaka yako. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Tatizo ni kwamba wewe unaangalia mazingira afu unaogopa. Angalia, wala usiogope. Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake anakujua. Anakujua, anakujua. Mungu anapotaka kumuinua mtu lazima atamtengeneza mtu. Mungu anapotaka kumthibitisha mtu kwa watu, lazima kwanza atakuandaa. Utakataliwa tu. Ila kukataliwa wewe, Mungu anatengeneza alama ya kumbukumbu ndani yako. Sawa eh? Kuna watu wengine kwa mahali hapa mmesha kulala nje hata kama ni benchi. Ya kukataliwa. Angalia yale maumivu ambayo unatembea nayo. Wengine mko mahali hapa ni mpango wa Mungu. Wewe utembee na maumivu. Barikiwa sana. Amen. Utembee na maumivu ili Mungu atengeneze kumbukumbu, ili kesho watakapokuja watu wengine wenye kuhitaji msaada, wakati Mungu amekuinua uwe na huruma ya kuwasaidia. Watu wengine mko mahali hapa mna huruma ya kuwasaidia watu kwa sababu unakumbuka ulikotoka. Una huruma ya kuwasaidia watu kwa sababu unakumbuka ni wapi Mungu amekutoa. Kwa hiyo Mungu anajua ili kesho uweze kuwa na huruma ya kuwasaidia watu, lazima kwanza atakupitisha kwenye magumu, ulale njaa, ukose mavazi, ukataliwe, ili hiyo kumbukumbu isisahaulike. Alafu kesho wewe ambapo Mungu anakuwa amekuinua uwe sababu ya kuwainua na wengine. Angalia, angalia, Mungu atakutengeneza kwanza, atakupitisha kwanza, atakufinyanga kwanza. Utakataliwa, watu watakusema vibaya. Barikiwa salema. Amen. Watu watakusema vibaya. Ile yote ni kumbukumbu Mungu anaitengeneza ndani yako. Barikiwa sana. Anaitengeneza ndani yako ili kesho na kesho kutwa uje kuwasaidia watu kwa moyo wa huruma na moyo wa upendo. Wengine mko mahali hapa mna huruma kwa sababu unakumbuka wapi Mungu amekutoa. Unakumbuka leo hii ukiangalia una pesa, leo hii ukiangalia una nyumba. Ukimuona mtu ambaye anateseka, hana pa kukaa, moyo wako unaumia. Umejikuta mpaka sasa umempa at least sehemu ya kipato kidogo. Barikiwa sana. Amen. Umempa sehemu ya kipato kidogo kimsaidie hata kwenye kodi. Kwa sababu gani? Wao nakumbuka wengine mko mahali hapa mmesha kulala kwenye maboksi nje kwenye frame za watu. Wengine mko mahali hapa mmesha kulala pale Ubungo darajani. Angalia, na hata wale vijana ambao unawaona leo hii wanalala pale darajani Ubungo, wale vijana usiwacheke. Kama ni mtu mwenye akili zako timamu, una chochote kitu, nenda kawasaidie. Ukimwona kijana wa mtaani, sawa, kijana wa mtaani anatembea, hana chakula, hana mavazi, kama ni mtu mwenye akili zako timamu, ingia mfukoni mnunulie mavazi, ingia mfukoni mpe chakula. Wale pale usiwadharau, wale pale ndio watu wakubwa siku ya kesho. Wale unaowaona wale vijana wanaokaa pale darajani ambao unadhani pengine hawana mbele wala hawana nyuma, mbele wanapo na nyuma wanapo. Angalia, iko hivi, angalia, wasaidie, wasaidie, kwa sababu wale pale wapo kwenye mchakato. Kesho na kesho kutwa, kesho na kesho kutwa, wao ndio atakuja kwa sababu ya kuwasaidia wengine. Kuna jamaa mmoja ana trend mitandaoni, anaitwa Kawangwa. Kawangwa, anatumia Kawangwa 18M kwenye mitandao ya kijamii. Nampenda sana huyu jamaa. Yeye anakwenda kwa watu wasiojiweza. Unanielewa? Anakwenda kwa watu wasiojiweza. Kawangwa anafika anawasaidia.
Kumbe Kawangwa naye pia amekwisha wahi kulala pale darajani Ubungo, hapo Ubungo hapo ameshawahi. Sasa maisha yale ya wale watoto yanamuuma. Angalia, kwa neema ambayo Mungu amempa na kibali, barikiwe sana, na kibali ambacho Mungu amempa Kawangwa leo hii anakwenda kuwasaidia wengine wasiojiweza. Mungu ambariki sana Kawangwa, Mungu azidi kumuinua, Mungu azidi kumtendea mema kila itwapo leo, na baraka zisikame, baraka ziongezeke katika maisha yake, baraka ziongezeke katika maisha yake. Kawangwa nakubariki katika jina la Yesu Kristo, barikiwe sana. Angalia mtu kama yule alipitia kwenye mazingira magumu, leo hii Mungu kamuinua Kawangwa, amekuwa ni sababu ya kuwasaidia na watu wengine. Wengine mko mahali hapa sawa, wengine mko mahali hapa, Mungu anawatengeneza, anawapitisha ili kesho na kesho kutwa uje kuwa sababu ya kumsaidia mtu mwingine. Hata mimi katika safari ya huduma leo niko hapa, nimeanza na speaker hivi, si niko hivi? Mimi najua kuna siku Mungu ataniinua, alafu kuna siku nitakuwa napita hapa barabarani na gari yangu, sawa? Nitakuwa naona pia vijana wengine wanaohubiri Injili, mimi nitakumbuka nilipitia ile ngoma ile, nilipitia, sawa? Nitaingia mfukoni, nitampa kijana shilingi milioni 1, tamwambia chukua hii hapa ikusaidie katika huduma. Tampa milioni 2, chukua hapa ikusaidie katika huduma. Kwa sababu gani? Hapa nilipo leo nahubiri Injili, Mungu ananipitisha, ananitengeneza, kesho ataniinua. Mimi nikiwasahau wale wanaoanza Injili, nitakuwa ni mjinga na nitakuwa ni mpumbavu. Ni sana huko mahali hapo, ukisahau ulikotoka hautajua ulipo na utashindwa kufika unapotamani kufika. Narudia tena, ukisahau ulikotoka utashindwa kutambua ulipo na utakosa nguvu ya kufika pale unapotamani kufika. Kule tulikotoka, mateso tuliyoumia, aibu tulizopitia zinatufanya leo hii tuishi kwa umakini, kwa sababu tumeipata leo kwa neema. Alafu yale mateso ya nyuma yanatupa nguvu ya kutoka hapa tulipo ili tufike kule tunakotamani kufika. Kwa sababu gani? Usitamani kurudi nyuma kwenye aibu. Maadamu leo Mungu amekupa neema, pambana, barikiwa sana, pambana ili kesho uweze kuwa mtu bora. Pambana ili usirudi nyuma, pambana ili kesho uweze kuwa ni ya baraka. Ukisahau ulikotoka itakuwa ni ngumu kutambua ulipo, na hata hapa ulipo utakosa nguvu ya kufika kule unakotamani kufika kama ukisahau ulikotoka. Mimi sisahau mapito uliyopitia, sisahau, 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 sisahau. Mpaka siku nimekataliwa na mwanamke, ananiambia mzee, kama utanipeleka wapi? Sisahau, ila shamsamehe. Barikiwe sana mama, Mungu akubariki sana. Hivi mzee kama wewe unipeleke wapi? Nikamwambia Mungu naomba tumsamehe mtu huyo, naomba umsamehe, umsamehe sawa. Nilikushakataliwa brother, shakataliwa. Ushakusamanisha. Unajua mwanamke akikusamanisha macho yake tu anakudondosha. Yaani macho yake tu anakupigia lia hivi. Anakupandisha juu mpaka chini pa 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 pa. Hapa nakwambia hivi mzee kama wewe nikupeleke wapi? Kaambia Mungu naomba msamehe. Angalia asa mapito yote ambayo hata kuna mabinti mko mahali hapa mmeshaukataliwa. Unakuta binti umependa kweli kweli, umejimimina kwa kijana, lakini kijana ghafla akachepuka. Yaani wewe unampa hela naye pia anampa mtu mwingine, sawa? Wewe unampenda, unayempenda naye anampenda mtu mwingine. Hiyo inaitwa mbombo ngafu. Inaitwa nini? Mbombo ngafu. Sasa angalia, kuna mapito ambayo unapitia leo. Usisahau magumu ulionayo leo. Ukisahau mapito unayopitia leo, itakuwa ni ngumu kufika kesho. Na hata ukifika kesho, kesho yako utakosa nguvu ya kufika kesho kutwa yako ile unayotamani kuifikia. Mungu anamtafuta mtu. Ngoja nikusomee maandiko, kitabu cha Ezekiel ile sura ya 22 na ule mstari wa 30 na 31. Maandiko yanasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Angalia maandiko sasa hivi, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama na kulitengeneza boma na kupasawazisha mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu. Ukisikia neno nchi kibiblia ni ardhi, haimaanishi Tanzania, sawa? Anasema kwa ajili ya ardhi, kwa ajili ya watu nisije nikawaharibu. Anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Kumbe Mungu anatafuta mtu miongoni mwetu, katika watoto watatu, wanne, watano ambapo wamezaliwa, Kuna mtoto mmojawapo Mungu atamteua kwa ajili ya kuivusha familia. Kwenye kila familia, hata kama mmezaliwa watoto 10, watoto 5, watoto 4, watoto 2, Mungu atamchagua huyo mmoja, yeye ndiye awe lango la familia, yeye ndiye awe lango la familia, mtu huyo mmoja. Na mtu huyo mapito yake yatakuwa ni makubwa sana. Kama ni wako mahali hapo, angalia, ukiona leo hii miongoni mwa watoto wote ambao mmezaliwa, wewe unateseka sana, mapito yako ni makubwa, usiogope. Wewe ni mtu mkubwa, umeandaliwa na Mungu ili kuikomboa familia yako. Ukiona mapito yako ni makubwa, yani unakataliwa kataliwa vitu, yani huelewi elewi, usiogope. Wewe ni mtu mkubwa, Mungu amekukusudia ili kupitia wewe familia yako nzima iweze kuwa salama. Ndugu zangu, angalia wakati ambapo mzee Yakobo alipokuwa na watoto 12, mmoja wapo akawa ni Yusufu. Yusufu akaota ndoto. Baada ya kuota ndoto akawaambia ndugu zake, akawaambia kwamba nimeota ndoto ya kwamba ninyi mtakuja kunisujudia. Hey! Kwamba nimeota miganda inakuja kuniangukia. Eh? Angalia, wakasema kwa unamaanisha kwamba kwa ndoto yako kwamba sisi tutakuja kupiga magoti mbele zako. Barikiwa sana. Yusufu kwa ndoto aliyoiota ndugu zake wakamchukia. Angalia, wewe unapokuwa na hatima kubwa katikati ya watoto wote mliozaliwa, utajikuta hata ndugu zako wa karibu wanakuchukia. Usishangae kuona watoto mliozaliwa pamoja, tumbo moja, baba mmoja, wanakuchukia wewe. Wewe usiwachukie. Siku zote wewe ukishateuliwa katika familia utachukiwa mpaka na ndugu zako wa karibu. Wewe usibebe chuki, usiwachukie ndugu zako. Ndicho alichokifanya Yusufu. Yusufu akachukiwa na ndugu zake. Yusufu akatupwa shimoni, akauzwa utumwani. Yusufu walidhani kwamba wanamkomesha, na ni kwa sababu ya ndoto yake wakamuuza utumwani. Yusufu ameenda katika nyumba ya Potifa. Yusufu akazingishwa kubaka. Angalia, akaingia gerezani. Mapito yote ambayo Yusufu aliyokuwa anapitia, walidhani kwamba wanamkomesha Yusufu. Barikiwe sana. Walidhani kwamba wanamkomesha, kumbe wanamtengenezea daraja la kufika kwenye hatima yake. Angalia, iko hivi, wewe Mungu akishakusudia utapitishwa, utaandaliwa, utalizwa kidogo, sawa eh? Watu watakukataa, utajikuta vitu ni kama haviendiendi. Angalia, barikiwa sana. Amen, amen. Barikiwa sana. Utakuta vitu ni kama haviendiendi. Mama, usina watoto eh? Usina watoto? Una watoto? Wewe unajua mzazi anabebaga siri. Kuna mtoto mmoja Mungu anakuwa amemkusudia, na utakuta mtoto huyo, angalia, utakuta mzazi moyo wake uko hapo. Wazazi wanabebaga siri. Hata kama mzazi ana watoto 5, 6, 7, kuna mmoja ni kipenzi chake. Mimi nisiwafiche. Yaani mzazi hata kama anatoa 5, 6, 7, kuna mmoja ni kipenzi chake. Na mzazi hawezi akawaambia watoto wengine kwamba mimi nampenda sana huyu, kwa sababu wote wanatoka wapi? Tumboni mwake. Mama, naongea ukweli, si ndio hivyo eh? Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Angalia, mzazi hawezi akaongea kwamba eti hawa, barikiwe sana. Mungu akuinue. Mungu abariki sadaka yako. Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mzazi hawezi kuongea tu kwamba mimi sasa, barikiwe sana. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema kile itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Mzazi hawezi kusema kwamba eti sasa mimi nampenda tu huyu. Hapana. Ila mzazi atanyamaza kimya, ila itabaki kuwa siri yake. Hata kama ana watoto 5, 7, 10, kuna mmoja atakuwa anapendwa sana zaidi ya wengine, na huyo mmoja ndiyo yule ambaye amekusudiwa na Mungu. Angalia, iko hivi, utakuta mapito yake sio ya kawaida. Utakuta anapitishwa pitishwa. Wakati ambapo Yusufu ametupwa gerezani, walidhani kwamba wanamkomesha ndugu zake, walidhani kwamba wanamkomesha, lakini kumbe wakawa wanamtengenezea daraja la kufika kwenye hatima yake. Barikiwe sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema kile itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, angalia, iko hivi, leo hii ukishaona watu wanakukataa usiogope. Ukiona watu wanakusema vibaya usiogope. Ukiona hata boss anakutukana tukana ovyo usiogope. Wewe ni mtu bora wa kesho. Ukiona kazini kuna vikwazo vingi, mfanyakazi mwenzako au boss anakuletea vikwazo vikwazo, angalia, wewe hadhi yako ni kumiliki kampuni yako, sio kuajiriwa. Sio, mnanielewa vizuri? Barikiwa sana. Ukiona leo hii boss anakunyanyasa nyanyasa, sawa? Na wengine mko mahali hapa, eti boss amekuambia ni ashiriki na wewe ngono, ili akupe nafasi. Usikubali. Usifanyaje? Usikubali.
Ni mwanamke mpumbavu tu ndo atakubali kushiriki ngono na bosi kisa nafasi. Ni mwanamke mpumbavu tu ndo atakubali kushiriki ngono na bosi kisa nafasi ya kazi. Lakini mwanamke mwenye akili atamwambia hivi, wewe tulia, acha ujinga wako, kana kazi yako. Unaacha kazi, unalinda utu wako. Alafu uone je, Mungu atakuacha kama jinsi ulivyo? Angalia, iko hivi, ukiona leo hii kuna mapito unapitia pitia, unapitia pitia, wewe ni mtu mkubwa siku ya kesho, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu wa maana siku ya kesho. Usiogope mapito yote unayopitia, Mungu anakutengeneza. Kesho wewe ni mtu bora. Mimi nisiwafiche, mimi nisingekuwa na moyo wa huruma wala kujitoa hivi kufanya kazi ya Mungu, kukuhubiria habari njema, kama nisingepitishwa mahali fulani. Kuna mahali Mungu amenitoa, mahali pazito, pagumu, paaibu, ambapo najua kabisa miongoni mwetu hapa kuna vijana wanateseka, kuna watu wako mahali hapa hawajui nini wafanye, wamekosa washauri wa maana, wamekosa. Asa mimi kwa hekima ambayo Mungu amenipa na kwa mapito ambayo amenipitisha na kwa neno lake ndani yangu, mimi nakuhubiria habari njema. Kuna watu mko mahali hapa mnaponywa kupitia maneno ya kinywa changu. Barikiwa sana, barikiwa sana. Kuna watu mko mahali mnaponywa kupitia maneno yatokayo kwenye kinywa changu. Lakini angalia, maneno haya yasingetoka kama Mungu asingenipitisha kwanza. Nimepitia mazingira ya aibu. Hey, ukiniangalia leo mshukuru Mungu. Laiti ungeniona jana, laiti ungeniona jana. Mwanasheria wa mbinguni wa jana ni tofauti na mwanasheria wa mbinguni wa leo. Kwanza zamani alikuwa anaitwa Erasto, ndio jina la kuzaliwa hilo. Angalia. Lakini leo hii kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo, niko ndani ya Kristo, tayari nimebadilishiwa mpaka jina. Kwa sababu ya kuwa ndani ya Kristo. Barikiwa sana. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana Nancy. Natamka baraka, neema na kibali. Bwana, kama ulivyonivusha katika mapito yote, na kuomba Bwana umvushe Nancy katika maeneo yote. Umuinue na katika mapito yote atakayokuwa anapitia, mwisho isiwe aibu, bali mwisho iwe ni utukufu. Mungu ninakuomba umuongoze katika baraka na mafanikio. Nancy ni mbarikiwa, hautashindwa bali utashinda. Wewe ni mkuu, wewe ni mtu mkubwa. Katika jina la Yesu Kristo umebarikiwa. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia mapito unayopitia leo, mapito unayopitia leo. Don't fear anything. Usiogope chochote. Kesho ni mtu mkubwa. Kesho wewe ni mtu mkubwa. Narudia tena, kesho wewe ni mtu mkubwa. Utapitia leo, utachekwa leo, utaibika leo, watakusema leo, watakukataa leo, utalala nje leo, rafiki yako atakufukuza, lakini kesho wewe ni mtu wa maana. Wakati mimi nakuja hapa Dar es Salaam mwaka 2018, nilikuwa sina pa kulala, sina chumba, sina hela, sura yangu ni ngumu, iko ovyo ovyo, maisha yangu ni magumu, nanuka kikwapa. Angalia kipindi hicho. Sawa, baba yangu wa kiroho akanipeleka kwa mtu fulani hivi, anaitwa, simtaji jina, lakini mwimbaji, ni mwimbaji fulani hivi, akanipeleka pale. Angalia, nimefika pale, barikiwa sana. Nimefika pale kwa sababu ya mazingira niliyokuwa nayo, ninanuka kikwapa. Elewa kikwapa, unajua kuna kikwapa ukipiga hivi sawa. Fanya kama hivi naombea watu hivi hivi, sawa. Yaani kwa kipindi kile kama ndo ningepandisha mkono muombee mtu hivi, yani anadondoka chini, sio kwa sababu ya upako, ni kikwapa tu kinatema papa papa papa. Sawa. Kikwapa kinatema. Lakini sasa hivi unakuja hapa kunywa soda hapa. Sawa, unakuja kunywa soda hapa. Angalia iko hivi. Zamani, zamani, zamani niko ovyo kabisa, huwezi amini. Yule mtu siku ya kwanza nilikuta ametandika shuka nyeupe, siku inayofuata akaweka nyeusi. Unajua kanuni hata mkutu ukitandika shuka sawa, unaleta siku mbili, sio hivyo, siku mbili. Lakini wakati nimefika mimi, mazingira ghafla yakabadilika. Nini? Jamaa alinikataa. Wakati fulani akawa akiondoka ananiacha nalala nje. Nalala nje nanyeshewa na mvua. Mimi wakati huo ni mnyonge, nimetulia. Naambia Bwana, kuna siku utaniinua. Bwana, kuna siku utaniinua. Bwana, kuna siku utaniinua. Huwezi amini. Mungu si athumani. Kwanza baada ya hapo nikatoka nikaja kulala kanisani. Mimi nimelala kanisani zaidi ya miaka mitatu. Nalala chini. Ndio mtu wa kwanza kulala kanisani pale. Angalia, nikalala pale madhabahuni. Baba yangu wa kiroho akanipa nafasi, nikalala pale madhabahuni. Pale madhabahuni. Angalia, miaka mitatu niko nalala pale. Wakati huo naendelea kukiri, mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mtu mkubwa, mimi ni tajiri, mimi ni mshindi, mimi sio wa chini, mimi ni wa juu. Wakati huo naendelea kukiri. Angalia, miaka imezidi kwenda. Leo hii niko mahali hapa. Leo niko mahali hapa. Kwa mtu mwenye maono ya mbali akiniangalia leo na akiangalia huduma, nashukuru sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen.
Amen. Watu wa Mungu, kwa mtu mwenye maono ya mbali akiniangalia leo na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu, utamuona Mwamposa wa pili wa kesho. Mimi nakwambia ukweli. Ukiniangalia leo, sawa? Ukiniangalia leo, ukiangalia na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu, na ukaangalia kesho, utamuona Mwamposa wa pili wa kesho. Mimi nakwambia ukweli. Angalia, lakini mazingira, barikiwa sana mama. Mungu akuinue, Mungu akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Lakini kuna mazingira magumu nilipitia. Kuna mazingira ya aibu, barikiwa sana, nilipitia, ambapo sikukata tamaa na hata leo sikati tamaa. Angalia, ukiona leo hii unapitia mazingira ya aibu, umekataliwa, watu wanakusema vibaya, umelala nje, si hivi na hivi, usiogope. Wewe ni mtu bora wa kesho. Wewe ni mtu wa maana wa kesho. Barikiwa sana. Angalia, mtu bora wa kesho lazima aanze kwanza kuandaliwa, lazima aanze kwanza kutengenezwa. Hata Yesu Kristo mwenyewe alidumu hapa duniani kwa miaka 30 akiwa anapitishwa. Yesu Kristo alikataliwa mpaka na watu wa nyumbani kwake. Katika andiko linasema, je, hivi inawezekanaje neno jema kutokea Nazareti? Yesu Kristo mwenyewe alikataliwa na watu wa nyumbani kwake. Wewe usikataliwe kama nani? Kwa ukiona leo unakataliwa, usiogope. Ukiona leo watu wanakusema vibaya, usiogope. Alafu usiishi kwa kutembea katika maneno wanayokusema watu, isipokuwa wewe tembea katika neno la Kristo. Barikiwa sana. Amen, amen. Tembea katika neno la Kristo, usiishi kwa kuyasikiliza maneno maneno. Ndani yako yasikae maneno maneno, ndani yako likae neno. Barikiwa sana. Amen, amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Angel. Natamka baraka, neema, nguvu na kibali katika maisha yake. Asante Bwana kwa maana wewe ndio unayebariki. Angel kile utopo leo anakuamini wewe tu. Anaamini katika ushindi, anaamini katika uzima. Nami nakuomba ee Bwana, sawa sawa na imani kubwa aliyo nayo Angel, umtendee, umuinue, umbariki, umfanikishe. Nami natamka baraka kama vile Musa aliweka mkono juu ya Joshua, Joshua akapokea roho ya hekima, roho ya ushindi. Nami ee Bwana, nimeweka mkono juu ya kichwa cha Angel kama ulivyonishindia, nimeachilia neema ndani yake. Angel ni mshindi, utatembea katika baraka, utatembea katika ushindi. Wewe ni mbarikiwa, hautaibika wala hutafedheheka. Utukufu wa Mungu upo sehemu ya maisha yako. Utatembea katika ushindi na mema ya nchi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa. Amen, amen. Barikiwa sana. Watu wa Mungu, angalia, ukiona leo hii unapita pita kwenye mazingira magumu magumu, usiogope. Usifanyaje? Usiogope. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Usiishi kwa kusikiliza maneno. Maneno maneno yasikae ndani yako. Wewe tembea na neno. Maneno maneno ni shetani, lakini neno ni Mungu. Maneno maneno ni mauti, lakini neno ni uzima. Tembea na neno, usitembee na maneno maneno. Neno la Kristo linasema kwenye Isaya 43 mstari wa 4 inasema hivi: kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Hilo ni neno. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana wa Justin. Anakuamini kile itopo leo. Baba, asante kwa maana wewe ndio unayetenda, wewe ndio unayeponya, wewe ndio unainua, wewe ndio unayebariki. Justin kile itopo leo anasogea mbele zako, hajachoka wala haoni aibu. Baba, unawapenda kutafuta kwa bidii na kutafuta kwa bidii unaonekania. Nami nakuomba Bwana, kwa bidii alionayo Justin na kwa imani kubwa alionayo mbele zako, umtendee. Yesu Kristo tenda miujiza. Yesu Kristo tenda miujiza. Yesu Kristo tenda miujiza. Yesu Kristo umtendee Justin, umuongoze katika njia ya baraka na mafanikio. Justin, wewe ni mbarikiwa, hautaibika, hautafedheheka. Utukufu wa Mungu upo sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mbarikiwa. Amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Leo nimepiga mara mbili simu haipokelewi.
Barikiwe sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, usiogope. Barikiwa sana mkuu. Mungu akubariki sana. Usiogope. Usiruhusu ndani yako kuwa na hofu. Sawa? Wala usiangalie mazingira leo. Maandiko yanasema hivi, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Barikiwa sana mama. Mungu anakutaka uishi kwa nini? Kwa imani. Ishi kwa nini? Kwa imani. Ishi kwa nini? Kwa imani. Umenielewa vizuri eh? Barikiwa sana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Leo si unaibika, sema mimi ni mheshimiwa. Leo si hauna hela, sema mimi ni tajiri. Leo si mambo ni magumu, sema mimi ni sababu ya kuwasaidia wengine. Usiogope, inawezekana.
Kama mimi nilikataliwa, leo hii watu wananitafuta. Leo nisikufiche, leo hii kuna vitu havifanyiki bila mimi kufika. Leo hii, leo sawa, kuna vitu havifanyiki bila mimi kufika, na kuna vitu havifanyiki bila mimi kuongea. Leo hii mwamini Yesu Kristo, Yesu atabadilisha maisha yako. Mwamini Yesu Kristo, Yesu atakuokoa. Mwamini Yesu Kristo, Yesu atakuinua. Mwamini Yesu Kristo, Yesu atakuinulia watu sahihi. Mwamini Yesu Kristo, utatoka katika shida ulionayo. Mwamini Yesu Kristo, utatoka katika aibu ulionayo. Mwamini Yesu Kristo, Yesu atakuheshimisha. Leo hii eti mimi wa kupigiwa simu mimi. Barikiwa sana dada, Mungu akuinue. Barikiwa sana mkuu, Mungu akubariki sana. Barikiwa sana. Leo eti mimi wa kupigiwa simu leo. Mwamini Yesu Kristo leo, Yesu atakuokoa. Jamani, iko hivi, kaa ndani ya Kristo, Kristo akae ndani yako, alafu uone jinsi ambavyo ufahamu wako, matendo yako yatakavyobadilika. Vitu vingine kwa akili za kibinadamu haiwezekani. Maana hata maandiko yamesema hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usizitegemee wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Eh? Ni jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Hamna. Wakati ambapo unapitia mazingira magumu, usiogope. Mungu anakupenda. Yesu Kristo anakupenda. Barikiwa sana mama. Mungu akubariki sana. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu. Natamka baraka, neema na kibali. Natamka uzima ndani yake kwa jina lako Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Natamka uzima. Umebarikiwa, wewe ni mzima. Damu ya Yesu Kristo itanena mema katika maisha yako. Damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo itanena ushindi katika kizazi chako. Damu ya Yesu Kristo itanena baraka kwako. Nimekataa mabaya, damu za ukoo na familia hazitafanikiwa juu yako. Damu za kushindwa hazipo juu yako. Damu za kukataliwa hazipo juu yako. Nimeruhusu damu ya baraka, damu ya kibali, damu ya Yesu Kristo inene mema katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, iko hivi. Mungu anakupenda. Kristo anakupenda. Sawa brother, eh? Anakupenda sana. Anakupenda sana. Iko hivi. Tajiri, bilionea, barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Amen. Barikiwa sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Angalia, iko hivi, iko hivi. Mungu anakupenda. Unajua iko hivi, hata kama tukimkosea Mungu, kwa sababu Mungu anatupenda, bado anatusamehe. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Hata kama tukikosea. Jamani, iko hivi, mwanadamu anakosea. Mimi tu hapa nikitokaga hapa, naambiaga hivi, Mungu naomba unisamehe. Kama kuna neno nimeongea tofauti la kumuumiza mtu moyo, naambiaga hivi, Mungu naomba unisamehe. Yaani mimi tu nikitokaga hapa naendaga kuomba rehema, naambia hivi, Mungu naomba unisamehe. Kama kuna mtu nimemvunja moyo, kama kuna mtu nimemharibu kwa neno lolote lililotoka kwenye kinywa changu, naambia Bwana naomba unitakase, Bwana naomba unisamehe. Mimi tu ninaomba rehema. Angalia, mwanadamu kukosea anakosea, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu anatusamehe. Na ndio maana iko hivi, wewe jihesabu kama mbarikiwa, jihesabu kama mshindi. Hata kama umekosea leo, rudi magotini, mwambie Bwana naomba unisamehe. Mungu anatupenda. Barikiwa sana. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema kile utapo leo. Utukufu wa Mungu uonekane katika maisha yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu akufungulie malango ya pesa, ukafanikiwe katika maeneo yote katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Amen, amen. Angalia, iko hivi, Mungu anatupenda. Upendo wa Mungu uko hapa. Wakati ambapo Adamu alipokosea, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na mstari wa 9. Unajua Mungu anatupenda sana, eh? Na Mungu anakutafuta wewe ili akutumie kama chombo kwa ajili ya kuivusha familia yako. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu wa maana kweli kweli. Wewe ni mtu wa maana. Usijichukulie kawaida. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na ule mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi. Aha, inasema hivi. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Hapa ilikuwa ni wakati ambapo Adamu amekosea. Wakati ambapo Adamu amekosea, bado Mungu alishuka bustani ya Edeni akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Jamani, kiuhalisia, asiyekupenda ukimkosea hawezi akakuita hata jina lako. Wengine mko mahali hapa mmekoseana, barikiwe sana, Mungu akubariki sana. Wengine mko mahali hapa mmekoseana, Kama ni binti, mwanaume amekuchiti, eh? Leo namuita mbwa. Unaelewa mambo yalivyokuwa mazito? Yaani mwanaume amekuchanganya, sawa? Unamuita nani? Mbwa. Alafu umevuka mipaka unasema wanaume wote ni nani? Ni mbwa. Kwa mpaka mimi ni nani? Ongea tumalizia dada. Mpaka mimi ni nani? Mbona muongei? Eh? Unasema wanaume wote ni nani? Mbwa, si ndio hivyo? Kwa mpaka na mimi ni nani? Haya, mpaka baba yako mzazi ni nani? Okay, sawa, tusiende huko mbali. Angalia, lakini Mungu kwa sababu ya upendo, Adamu amekosea, lakini bado akashuka bustani ya Edeni. Barikiwa sana. Amen, amen. Akasema, Adamu uko wapi? Anayekupenda atakuulizia. Anayekupenda atakuulizia. Anayekupenda atakuulizia. Kwa sababu Mungu anatupenda, akashuka pale bustani ya Edeni, akamwita Adamu, akasema, Adamu uko wapi? Wewe pamoja na dhambi ulizonazo, bado Mungu anakuhitaji. Pamoja na mabaya ambayo uko nayo, bado Yesu anakuhitaji. Angalia maandiko yasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Yesu Kristo alikuja kutafuta kile kilichopotea. Mtu wa Mungu, angalia, wewe ni wa baraka. Barikiwa sana. Wewe ni wa baraka. Mungu anakuhitaji katika makosa yote ambayo umefanya. Rudi magotini, mwambie Mungu nisamehe. Wewe bado Mungu anakuhitaji. Mungu akamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Ile ni ishara ya upendo wa Mungu kwa sisi, kwetu sisi wanadamu. Ile ni ishara ya upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Ile ni ishara ya upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Hata kama umekosea, bado Mungu anakuhitaji. Hata kama umekosea, bado Yesu anakuhitaji. Wewe ni mtu wa maana. Rudi magotini kwa unyenyekevu, mwambie Kristo Yesu, ninatubu dhambi na makosa, ninaomba rehema. Ndugu zangu, angalia maandiko yanasema hivi, mwenye rehema huitendea mema nafsi yake. Mwenye rehema huitendea mema nafsi yake. Kuna mtu mwingine uko mahali hapa unatembea na hukumu ndani yako, kwa sababu wewe ushawahi kutembea na mume wa mtu. Unajua kuna mtu mwingine alitembea na mume wa mtu na leo anatembea na anajihukumu. Sawa? Eti jamani, jamani, jamani. Barikiwa sana. Rudi magotini mwambie Bwana, ninaomba unisamehe. Rudi magotini mwambie Bwana, niko mbele zako, ninaomba rehema. Mungu ni mwingi wa rehema, lazima atakusamehe. Mungu ni mwingi wa upendo, lazima atakusamehe. Mungu ni mwingi wa rehema, lazima atakurehemu. Wakati ambapo Mungu anapotaka kukutumia kama chombo kwa ajili ya watu wengine pia waweze kuwa na amani, utapitishwa. Kuna mtu mwingine uko mahali hapo, barikiwa sana. Kuna mtu mwingine uko mahali hapa, Ulipitishwa kwenye mazingira magumu, mazingira ya aibu, mazingira ya fedhea. Kesho, leo, wewe ndio sababu ya kuwasaidia wengine. Nimekuambia mleo kwamba wakati ambapo Mungu anapotaka kuthibitisha, ataanza kwanza kuandaa. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Tujifunze kwa Daudi. Daudi kihistoria, Daudi yeye alikuwa ni mchungaji wa ng'ombe, kondoo za baba yake porini. Barikiwa sana. Wakati ambapo Daudi akiwa anachunga porini, maandiko yanasema dubu na simba walikuwa wanakuja na kutaka kurarua kondoo baba yake. Daudi alikuwa anawashika, anawachana chana dubu na simba. Angalia, iko hivi, wakati ambapo kuna mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli. Sauli ye alipewa maelekezo na Mungu kupitia nabii Samueli. Akaelekezwa namna ya kuongoza wana wa Israeli, akaelekezwa. Lakini ikafikia wakati ambapo Sauli akakosea, akaenda vile anavyotaka yeye, hakuwa sawa na mapenzi ya Mungu kupitia nabii Samueli. Angalia, nabii Samueli akaenda kumwambia Sauli, kwa sababu umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kuanzia leo Mungu amekukataa. Wakati ambapo amekataliwa, Mungu akamtuma nabii Samueli ya kwamba nenda katika kabila la Yuda kwenye nyumba ya mzee Yese, kuna mtoto mmoja hapo nimemkusudia, ukampake mafuta. Angalia, wakati ambapo nabii Samueli ameenda katika kabila la Yuda, amefika kwenye nyumba ya mzee Yese, amefika pale, Mungu alikuwa amemkusudia Daudi. Daudi alikuwa porini akichunga kondoo. Barikiwa sana mama. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo Daudi alivyokuwa porini akichunga kondoo, wale wote waliotolewa pale nje wenye nguvu nguvu, Wakati ambapo Nabii Samueli alipokuwa anaangalia ya kwamba ni nani anayefaa, ni nani ambaye Mungu amemkusudia, katika wale hakuonekana hata mmoja. Nabii Samueli akamuuliza Yese ya kwamba je, miongoni mwa watoto wako hakuna mtoto mwingine aliyesalia? Akasema yupo, lakini mdogo, tena yuko porini anachunga kondoo. Angalia, Nabii Samueli akaagiza, barikiwa sana mkuu, akaagiza ya kwamba agize watu waende wakamwite aje mahali hapa. Daudi alivyoitwa kufika pale, Mungu akasema na Nabii Samueli, akasema kwamba huyu ndiye niliyemkusudia. Angalia, Daudi maisha yake alikuwa anachunga kondoo porini. Kama unavyojua wachungaji wenzangu, wale ambao tumekwisha kuchunga porini, tunakuwa na kaharufu fulani hivi ka ng'ombe ng'ombe, mnaelewa vizuri? Yaani kuna ka perfume fulani hivi tule tumavimavi twa ng'ombe, sawa? Twa ng'ombe unakuta ni kaharufu fulani hivi, barikiwa sana mkuu, ni kaharufu fulani hivi ka ng'ombe ng'ombe, ka mbuzi mbuzi, wale ambao wamekwisha kuchunga. Angalia, Daudi amefika pale, Mungu hakuangalia ya kwamba Daudi ni mdogo. Mungu hakuangalia ya kwamba Daudi ni mchungaji. Mungu hakuangalia ya kwamba Daudi anachunga kondoo porini, isipokuwa Mungu aliangalia moyo wa Daudi. Wakati ambapo Mungu anapokusudia, Mungu anachotaka kwako ni moyo wako. Je, una moyo wa kumcha Bwana? Je, una moyo wa ibada? Wakati ambapo utakapokuwa na moyo safi, maandiko yanasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.